Sawa, nimewasikia mmeongea, nimewasikiliza kila kitu, lakini samahani, mimi siko tayari kuolewa.
Marieta, unasemaje?
Siko tayari kuolewa.
We mtoto wewe, kwa nini?
Sitaki tu kuolewa kwa sasa.
Binti yangu, yaani umenitia aibu, umenitia aibu kabisa. Yaani unakataa ndoa wewe, vipi wewe?
Mzee mwenzangu.
Hapana.
Mzee mwenzangu, mzee mwenzangu. Mzee mwenzangu, ndio maana tulikuja hapa sisi, tumekuja kwa ujio mzuri kabisa. Na ndio maana tulitaka tujue kutoka upande wake, je, inakuwaje? Mwenyewe kalizia kutoka moyoni mwake. Sasa kama hajalizia, sisi kwa utaratibu wa familia yetu hatuwezaki kumlazimisha mtu. Hivyo tu mzee mwenzangu.
Sasa baba,
Na mwanangu,
sasa kama ni binti yako jinsi anavyozungumza, da, yaani kwa kweli hatujapenda iwe hivyo. Lakini kama
hata mimi sijapenda kabisa kabisa.
sawa hujapenda wewe, lakini sasa kwa yeye kama hajalizia ni kawaida. Kwa hiyo tusimlazimishe, na sisi familia yetu hatutaki yani iwe mizozo mingi kwa sababu ya utaratibu wa ndoa kama jinsi unavyojua mzee. Sasa baba mdogo, sasa tunafanyaje hapa?
Ndio. Sasa mwanangu, kama utaratibu wa familia unavyoujua mwenyewe, hapa hatuwezi kulazimisha kitu chochote kwa sababu binti mwenyewe kashakataa.
Ndio.
Sasa sisi tu hatuna jipya hapo mwanangu.
Ya, ni kweli.
Sasa mzee mwenzangu, sisi tunaomba tukuache, maana ile swala limeshakuwa gumu, limeshafika kikomo.
Imeniuma sana sana. Sasa sawa, hebu niachieni muda nijaribu kuongea naye tena.
Ndio. Kweli.
Halafu tutawasiliana.
Hilo halina shida hilo.
Sawa.
Sawa.
Mume wangu, mbona na huzuni? Nini shida?
Siko sawa tu yani.
Ah, niambie shida nini?
Ujue nini wife?
Mhm.
Sometimes watu wanazingua sana yani.
Vipi umepigwa au?
Sasa si bora ningepigwe nini?
Eh, shida nini? Hebu niambie.
Yaani cha kwanza nishakula 10,000 ya watu hapa.
Mhm.
Alafu dakika za mwisho yule mwanamke kaja kukataa zile mali.
Kakataa kwa hata kuolewa.
Yaani kwanza hapo ndo ananichanganya akili, ndo ananivuruga akili, sielewi hata nifanyeje kwanza mpaka dakika hii.
Mungu wangu jamani, nyie mtoto huyu.
Alafu yeye mwenye
Eh, sasa na shida nini jamani? Hasa hata kuolewa.
yaani mpaka sielewi mimi mwezi.
Makubwa.
Yaani mpaka sielewi hapa ninavyokuambia dakika hizi mimi sielewi kitu chochote.
Kwa sasa nyewe mmemuuliza akasema anataka nini labda au shida nini?
Alafu asema na mtu wake eti sijui kaenda chuo, sijui uko wapi.
Anamtaka yule bwana wake yule.
Yaani hapo ndo anakuja yaani hapo ndo kaja kuharibu akili zangu, nikavuruga kabisa ni kila kitu.
Sasa sikia, wewe hata usiwaze. Mimi wewe shoga yangu, tutakutana tu sehemu nitampa vipande vyake, hata usijali.
Sema nini? Cha kwanza kashanipotezea muda wangu. Alafu cha pili vile vile mimi nishakula hela za watu kuonekana kwamba kule mimi nishapeleka uhakika mwingi. Sasa unafikiria dakika za yaani dakika hii hapa jamaa ananipigia simu mimi naongea nini? Alafu ndo yani mimi ndo kila kitu yani pale mimi nafanyaje sasa hivi?
Hata mimi cha kukusaidia.
Yaani ananitia hasira kama ningekuwa yani sijui nimtokee, yani sijui nimtokee vipi pale kwanza.
Sijui. Wewe subiri nitamfuata tu. Yaani nitamfuata anachofanya sio, nataka uonekane wewe mbaya kweli mume wangu hivi kweli.
Hem, kamalizana naye, wewe kamalizana naye kabla mimi haja. Yaani kabla sijafanya kitu chochote kibaya kamalizana naye mwenyewe kwanza.
Mwanangu,
Abe baba.
juzi umenisitikisha sana. Yaani unaniaibisha mbele ya wageni kabisa kabisa, unakataa ndoa ambayo mimi baba yako nimeona ni heri na ni bora kweli mwanangu.
Baba, mimi nimekataa kuolewa kwa sababu
Kwa sababu gani mwanangu? Hebu niambie ukweli, niambie.
Baba, kuna mtu mimi nampenda na tunapendana. Kwa hiyo siwezi kuvunja ile ahadi ambayo tuliahidiana. Na huyo mtu mwenyewe yupo chuo. Hivi karibuni amekaribia kuja, tutakuja kuoana. Huyo ndo mwanaume ninayempenda mimi.
Sasa mwanangu, ungeniambia kabla. Mimi hawa watu nisiwalete nyumbani. Sasa huyo kijana yuko chuo mpaka amalize masomo, sijie masomo lini?
Lakini baba, si unakumbuka siku ile niliwaambia, lakini hamkunielewa.
Haya, sasa niambie, huyo bwana wako wewe ambaye ndo unampenda unashindwa hata kulala ni nani? Eh?
Anaitwa Ezeki.
Ezeki?
Ndiyo.
Wa wapi huyu? Eh? Mbona simfahamu? Hilo jina geni sana masikioni mwangu.
Baba, utakuja kumuona maana aliniahidi, alisema akirudi chuo atakuja kuniona.
Sawa mwanangu, nimekuelewa. Akirudi huko chuo naomba umlete nimuone huyo Ezeki.
Sawa baba, nimekuelewa.
Sawa.
Baba.
Naam binti yangu.
Yule mtu niliyokuambia ndo huyo hapa amefika.
Binti yangu, mwanangu, wewe ambaye mimi nimekuzaa kabisa. Yaani unaenda kuniletea kijana huyu? Ndio huyu ulikuwa unaniambia sijui nani nani, sijui Ezeki, ndio huyu mwokota makopo kabisa huko. Eh? Nimekuletea kijana safi katoka mbali kabisa na hela zake. Unaenda kuniletea kijana huyu unaniambia alikuwa chuo huyu. Mwokota makopo kabisa. Yaani juzi mwanangu umenitia aibu. Tena leo unakuja unanitia aibu nyingine. Eh? Hivi nikitoka huko mtaani watanionaje? Kweli mimi nasema nina mkwe huyu. Eh? Kwa kweli mimi hapo nimekataa. Binti yangu yani hapo haiwezekani.
Marieta mpenzi wangu.
Abe.
Mimi naona acha tu nikuache niende. Kwa sababu mzee wako ameshaamua na siwezi nikabishana na maamuzi ya mzee wako. Kwa hiyo mimi naomba niende tu.
Hapana mpenzi wangu, usiondoke.
Marieta mwanangu.
Abe.
Mimi nimesema hii ndoa haitawezekana. Haiwezekani huyu awe mkwe wangu mimi. Namjua kabisa. Alikuwa anapita tu hapa, haeleweki ya mbele wala nyuma. Leo unaniletea awe mkwe wangu mimi? Haiwezekani kwa kweli.
Baba.
Atoke, yani atoke kabisa nyumbani kwangu, simtaki.
Lakini baba, huyu ndo mwanaume ninayempenda mimi.
Nimesema sitaki, atoke. Aende.
Samahani sana. Mzee, mimi nimekuelewa na nimeelewa sana maamuzi yako. Ni kweli mimi ni maskini, sina kitu, lakini mimi naomba niende tu kama ulivyoweza kuamua wewe, ila kama mtanihitaji kwa wakati mwingine mtakapotambua maisha yangu yakoje, basi mtaniita. Marieta, mimi naomba nikuage.
Hapana mpenzi, usiondoke. Usiondoke mpenzi wangu, unaniacha na nani sasa?
Acha aende. Acha aende, acha aende.
Hakuna namna. Baba yako ameshaamua. Mimi ni nani niweze kupinga?
Mwacha aende.
Ni baba, mimi huyu mtu nampenda, umefanya nini sasa lakini baba?
Haiwezekani. Mimi nimesema sitaki.
Sikiliza nikwambie babangu, nakuomba, yani nakuomba baba, kubali mimi niolewe na yule mtu nampenda baba.
Wewe kama unampenda mpende hivyo hivyo, lakini mimi sitaki, nimekataa.
Lakini baba, kwa nini unanifanyia hivi?
I say, ukiendelea kunitibua utahama.
Yaani baba, bora mimi nihame, lakini ule mtu unampenda mimi.
Nimekwambia sitaki. Haya, shauri yako. Unanibishia. Hem, toka hapo. Toka kwanza, nimekwambia toka, sitaki. Ondoka usoni kwangu.
Sawa baba, unachofanya lakini sijapenda.
Ndoa.
Mimi nampenda ule mtu, nishasema.
Nimekwambia toka, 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 toka. Ala. Mtoto gani usiyekuwa na adabu? Wewe. Huyu binti vipi? Nataka kuniharibia siku kabisa. Mwanzo kanipotezea hela, tena nakuja naniletea mtu yani haeleweki. Ukuta makopo tu hapo juzi. Eti wewe katoka chuo. Chuo gani kile?
Yaani Afadhali mamangu umerudi, maana mimi mwenzio nimechanganyikiwa kabisa, yani sielewi hapa. Baba amenichanganya, amenivuruga. Yaani ninavyokuambia hapa hivi sielewi na sina raha, yaani sina amani kabisa. Yule mtu nilokuambia yule ambaye alikuwa anataka kunioa alikuja hapa mwenzio, nikamwambia baba, mtu mwenyewe ndo huyu hapa, acha baba amfukuze. Kwa ninavyokuambia hivi mamangu, yani sina raha, sina amani kwenye moyo wangu. Kama nilivyokuambia mamangu, yani yule bwana yule, yani ninampenda yeye, kanifika hapa. Yaani ninavyokuambia hivi, nakuomba tu mamangu ukae na baba chini umueleze. Yaani umueleze ukweli, aelewe tu kwamba mimi yule mtu nampenda na nataka anioe yule. Yaani sitaki mwanaume mwingine yoyote. Sicheki na yoyote. Yaani nataka yule yule ndo anioe kwa sababu ndo mwanaume ninayempenda.
Kwanza pole mwanangu.
Asante.
Nilikotoka matatizo, huku nako matatizo. Hivi babako amechanganyikiwa?
Yaani mimi simuelewi kabisa. Yaani simuelewi kabisa, maana naona tu ananichanganya.
Kwani huyo alikujaje huyo kijana? Kaja kistaarabu au alikuja kamvuruga?
Yaani mama, hivi unadhani yule mtu alikuja vibaya? Alikuja vizuri tu kaka wa watu. Nikamwambia baba, mtu mwenyewe nilokuambia ndo huyu hapa. Yaani alivyogeuka, yaani hata sijaamini kwa kweli. Yaani mimi sielewi. Ndio hivyo tu yani.
Basi mwanangu usijali. Mimi nitakaa naye. Na pia nitakupambania mpaka huyo kijana atakuoa.
Yaani nitashukuru sana mama yangu, maana yani mimi yani furaha yangu ndo yule mtu, yani ninampenda hadi sielewi, yani siambiliki yani mimi.
Sawa, najua maumivu ya mapenzi. Kaa utulie mwanangu, mimi nitakupambania.
Basi sawa mamangu, nitashukuru sana.
Haya, sawa.
Mama watoto,
Be.
habari ya mwamko wa leo?
Nzuri.
Pole na safari mke wangu.
Asante. Habari za hapa?
Vipi? Au uko salama bwana? Shukuru Mungu.
Wazima wote?
Tuko buheri wa afya. Ila ulivyoondoka ndugu yangu nilipata shida.
Ndio. Pole.
Mazoea na tabu mke wangu.
Poleni sana.
Pole na nani? Unaacha kunipa pole tu mimi mmeo?
Hata wanangu wamepata shida hapa.
Mimi ndo zaidi mke wangu.
Niambie mambo mengine.
Mambo mengine safi. Vipi huko hali ya mgonjwa?
Ndio. Mgonjwa anaendelea vizuri angalau ndo maana mimi nimerudi.
Aise, jambo la kushukuru sana. Kwanza karibu.
Asante.
Karibu sana. Hajakupa hata maembe maembe huko? Mama na muda sijamuona.
Kule maembe hamna kabisa.
Anyway, leta ripoti mke wangu.
Ehe, mume wangu vipi kuhusu yule mkaka aliyekuwa anataka kuja kutoa posa?
Yule wa Kenya. Yaani mke wangu amefika. Kaja hapa, yani mtu kajaa. Nikajua hapa mke wangu akirudi nakuta tuna pesa. Nitakunywa kidogo lakini zingine nitabakisha. Sasa mwanao alichokuja kunikera. Kamkataa.
Kamkataa?
Ndugu yangu akamkataa. Sikufichi mke wangu alinikera yule huyu mwanao huyu aliniuzi sana.
Ehe, ikawaje?
Tena mbele ya watu. Akanamtaka sasa yule bwanake sijui yuko wapi wapi anasoma huko. Nikamwambia sasa mpaka aje asome amalize leo. Sijakaa siku hizo yule bwana kaja.
Mbili.
Ndugu yangu, vituko vituko vichekesho. Mimi nikaamua kumfukuza na huyu.
Tena ukamfukuza?
Nilimfukuza mke wangu, angetutia aibu.
Kwani kijana mwenyewe unamfahamu?
Kijana mwenyewe nishamkumbuka. Ezeki, si unamkumbuka? Yule mtoto wa mzee nani hapo aliyekuwa na okota okota makopo yule maskini maskini chokola kabisa. Mke wangu na umkumbuki na maana mpaka hapo.
Nishamkumbuka mume wangu.
Sasa huyo mwenzio mwanao ndo kafa kaoza eti mara mimi nikilala silali sijui nini nini. Kaniletea mimi yule ndo awe mke wangu kweli? Yaani mtaa mzima ndio napita wananicheka. Oh, umepata mkwe muokota makopo. Nikamtimulia mbali mimi nikamwambia simtaki kabisa huyo.
Alafu ikawaje?
Wewe bwana, mimi niliamua kumtimulia mbali nikamfukuza kabisa. Haiwezekani.
Sasa mume wangu, mimi naomba tu nikushauri.
Ndiyo mke wangu.
Hebu alichokiamua mtoto mwache, huenda yuko sahihi.
Huwezi jua ya Mungu mengi. Huyo Ezeki nadhani ataokota makopo mpaka lini? Huenda ataacha tu. Hebu wewe mruhusu huyo mtoto.
Kwa hiyo mke wangu, na wewe umeungana naye mtoto wako.
Itabidi niungane naye kwa kile alichokiamua. Kumbuka ukimlazimisha akienda huko kupata shida, yatakurudia wewe. Lakini akijichagulia mwenyewe, hata akipata shida hawezi kuja kumlaumu mtu. Atamlaumu nani na kati ni yeye kajichagulia?
Sawa mke wangu, mimi nimekusikia.
Hebu naomba tu nielewe kwa hilo mume wangu. Muache, yani muache, kajichagulia mwenyewe, kampenda mwenyewe. Cha kufanya hapa mtafute, amlete huyo kijana, tuje tuongee naye.
Sawa, nimekuelewa mke wangu. Lakini tena isije baadaye akaja akasema, oh, yule mwanaume ananitesa, mara siogi, sinywi, silali.
Hapana, hapana, mimi huyu ni mtoto wa kike, nitakaa naye, nitaongea naye mengi zaidi ya wewe unavyofikiria.
Mimi huko nitakuwa sipo. Shauri yenu. Basi sawa, wewe mwambie huyo mwanao. Sawa.
Sawa.
Amlete huyo bwana wake ili tuje.
Nashukuru mume wangu kwa kunielewa. Angalau mwanangu apate amani. Yaani hana raha kabisa.
Ndio maana sasa hivi namuona kakonda kanywea.
Mwache tu, mwache ajichagulie mwenyewe. Ale mataputapu atajua mwenyewe. Kikubwa wewe na pita hivi.
Basi sawa, nimekuelewa.
Sawa.
Sasa mke wangu, nafikiri leo ni siku ya furaha. Leo ni siku ya amani. Kwanza naomba nitake radhi kwa mwanangu Upendo. Mwanangu, kwanza naomba unisamehe. Sikufikiri huko nyuma nikamfukuza bwana unayempenda. Hilo naomba unisamehe sana. Pili, naomba unisamehe sana kijana wangu Ezeki. Nakumbuka nilifanya kosa sana ile siku kukufukuza hapa nyumbani kwangu. Sasa basi mwanangu,
Ndio.
mimi nawaruhusuni na ninawapa mkono wa baraka, ndoa yenu iwe njema, mkaishi salama kama mimi ninavyoishi na mama yenu hapa.
Ndiyo, nimekuelewa baba.
Ukaishi vizuri na mmeo kama mimi ninavyoishi hapa na mama yako.
Sawa baba.
Sijui unanielewa mke wangu, unanielewa?
Nimekuelewa vizuri baba.
Lakini
Mimi nakuelewa mume wangu na nakusikiliza.
basi sawa, mimi niwatakieni ndoa njema wanangu. Nimekubali asiyeelewa maana hawezi kujua maana. Leo nimeijua maana. Mimi niwatakieni kila la heri wanangu.
Nashukuru sana babangu. Pia mamangu nashukuru sana kwa kunipambania. Maana hii naomba iwe fundisho kwa kila mama, kwa mtoto wake. Yaani mama umenisimamia kwenye haki pale nilipokuwa nataka mimi umenisimamia mpaka leo hii baba amekubali mimi niolewe na mtu ninayempenda. Nashukuru sana mamangu.
Sawa mwanangu, hakika umeongea vitu vya maana sana. Tena umenigusa kabisa moyo wangu. Sitakuja kurudia kabisa kabisa haya mama. Kijana wangu, karibu sana, jisikie huru, hapa ndo nyumbani.
Naam. Kwanza niwashukuru sana wazee wangu kwa sababu binti yenu mmemlea katika malezi mazuri na ameonekana kuwa ni mfano mkubwa sana katika jamii. Maana ni mabinti wachache sana ambao wanaweza wakawa na msimamo na wakahitaji kumsubiri mtu ambaye anaenda labda masomoni au mtu labda anatoka kuelekea sehemu nyingine. Hili hapa itakuwa ni fundisho kubwa sana katika jamii ambalo Marieta amelifanya na kuweza kuwasaidia watu wengine na mabinti wengine watambue thamani yao iko wapi. Hiko ni kitu kikubwa sana ambacho nimejifunza kwa mtoto wenu Marieta. Lakini kitu kingine, ameonyesha ujasiri na msimamo wake kwamba anataka kufanya nini. Taarifa nilizipata toka mwanzo, anahitaji kuolewa na mtu mwingine, lakini namshukuru Ameweza kusimamia ahadi yake kama alivyoweza kuniahidi. Kwa mimi niwapongeze sana. Tena niwapongeze sana wazazi wangu kwa haya yote ambayo mmeweza kuyafanya. Lakini pia naomba mniwie radhi au mnisamehe kama kuna sehemu ambapo labda mimi nimeenda kinyume na ninyi, au labda ile siku nilipokuja hapa nikaonekana kama kikwazo kikubwa sana. Kwa baba yangu na mama yangu, mimi naombeni sana mnisamehe, lakini pia tuishi kwa maisha ya furaha tukiwa na amani wakati wote.
Basi sawa wanangu, sisi sote hatuna kinyongo na nyinyi. Tunawatakia tu ndoa njema, Mungu awabariki.
Kabisa.
Muendelee kuwa na amani hivyo hivyo.
Kabisa.
Mwanangu, mvumilie mume wako, mpende mume wako.
Ndio.
Sawa mama, mimi nakuelewa.
Sawa.
Sawa mama na baba, sisi tunaomba tuweze kuwaacha ili tuweze kuelekea nyumbani.
Haina tatizo wanangu.
Haya, sawa.
Ah, sawa, asanteni.
Haya, tuwatakie safari njema.
Ah, sawa.
Na nyie baki salama.
Haya, sawa.
Kwaherini.
Haya. Mtoto ulivyopendana.
Huu ndio mwisho wa series hii ya Penzi la Fukara. Imeonyesha kitu kikubwa sana cha kuweza kujifunza katika jamii na kuonyesha namna gani Marieta amekuwa na msimamo juu ya yale maisha ambayo alikuwa akiyaishia na kutaka kile alichokuwa anahitaji kuweza kukipata. Lakini imeonyesha furaha kubwa sana kwa wazazi wake baada ya yeye kusimamia misimamo iliyo bora. Basi inaonyesha katika jamii watu wengi sana wanahitajika kuwa katika hali hii. Wanafaa kuwa kama Marieta, kusimamia ahadi zao pale ambapo wanakuwa wamepatana na wapenzi wao na kuweza kuwaahidi. Wako wengi ambao wamekuwa wakizivunja ahadi baada tu ya kutoka au kufanikiwa, basi ahadi zao huweza kuzivunja. Lakini Ezekiel hajaweza kuvunja ahadi zake baada ya kutoka katika hali ya umaskini mpaka kwa kijana mwenye pesa, hajaweza kuvunja ahadi zake. Basi ni fundisho kubwa sana yapaswa kuweza kujifunza tukiwa kama vijana, lakini tukiwa kama jamii tuweze kutambua tunapaswa kuweza kufanya nini. Sisi tuwashukuru sana watazamaji wote mnaoendelea kutufuatilia katika chaneli zetu. Sisi tunawapenda sana na tuko pamoja sana katika chaneli yetu ya Kigwe Sanaa. Ni chaneli pendwa kabisa. Kigwe Sanaa tunapatikana. Tunawashukuru sana. Utakapoingia kwenye chaneli yetu ya Kigwe Sanaa, kumbuka kucomment, kusubscribe, kuwatch na vingine vingi. Na kwa mawasiliano zaidi au maoni, angalia namba ya simu hiyo hapo, kisha andika na uweze kutupa maoni yako. Yes. Mwandishi wako wa story ni Maganga OG, kameramani Stima Paul, lakini editor ni Maganga OG, lakini pia director wako ni Stima Paul. Yeah, soundtrack Maganga OG. Thanks for watching na tuko pamoja sana. Kwa kupitia namba hizo unaweza kutoa maoni yako. Tumefeli wapi, tufanye vyema.